Ikiwa ni mwendelezo wa makala ya ziara ya utekelezaji wa miradi ya uendeshaji wa jiji la Dar es Salaam DMDP iliyo katika usimamizi wa TAMISEMI kupitia TARURA, Mwananchi Digital imekuangazia miradi inayotekelezwa katika manispaa ya Ilala na Kinondoni, ambapo bodi ya wakurugenzi wa DMDP na TARURA walikagua miradi ya manispaa hizo Oktoba 8, 2020. Kwa kuangazia manispaa ya Ilala, bodi ilianza kutembelea mradi wa maboresho ya Mto Msimbazi kwenye ujenzi wa daraja la Ulongoni A maarufu kama daraja la Zimbili, ambapo hapo awali kulikuwa na daraja dogo maeneo hayo, lakini halikuweza kumudu kutokana na mafuriko yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia ya nchi katika eneo hilo na kusababisha kupanuka kwa eneo hilo kutoka mita za upana 40 mpaka 100, ambapo mhandisi anayesimamia kandarasi hiyo alieleza.
Ni mratibu msaidizi wa mradi wa DMDP Ilala. Eneo hili tuliosimama ni daraja la Zimbili ambalo ni kiungo kikubwa kwa wananchi wanaoishi maeneo ya Gongo la Mboto, specifically watu wanaokaa Ulongoni A na Kinyerezi wanaunganishwa na hili daraja kuelekea barabara ya Mwalimu Nyerere. Hapo awali daraja lilikuwa lina uwezo wake wa kawaida, lilikuwa inafanya kazi zake za kawaida, na kama mnavyoona pembezoni mwa mto huu watu walikuwa wanaishi na maisha yalikuwa yanaendelea kama kawaida. Lakini baada ya mvua kuendelea, kwa hiyo barabara wakati zinaandaliwa, daraja lilionekana kwamba linafaa na haliwezi, hakuna sababu ya kulitengeneza. Lakini jinsi muda ulivyokuwa unaenda katika kuendelea kutengeneza barabara, mvua zilivyokuwa zinaendelea kunyesha, kila mtu yuko anafahamu kwamba mvua za mwaka huu zilikuwa kubwa sana, ziliweza kulifagia daraja na kuliondoa. Lilianza kwa kuondoa baadhi ya sehemu, tukawa tunajitahidi kufanya matengenezo ya kawaida ili kulirescue, lakini baadaye ikaonekana kiutaalamu kwamba halitafaa kabisa. Tukaanza mchakato wa kudesign ili tuweze kulijenga upya. Mwanzoni upana wa mto ulikuwa kama mita 40, lakini mpaka baada ya mvua hizi kumalizika ikawa mita 100. Kwa hiyo hapa sasa hivi tunaandaa ujenzi wa daraja lingine jipya ambalo litaweza kuendana na upana wa halisi wa eneo hili, lakini tutajitahidi kufanya river training kuhakikisha kwamba hatutaenda mbali na kujitahidi kufanya protection kwa kujenga gabions along the river ili kuhakikisha kwamba erosion na landslide ziendelee kufanyika wakati mvua zinaendelea kunyesha.
Labda ujenzi utatumia muda gani na ujenzi gharama nzima za mradi?
Gharama ya kwa sasa hivi itakuwa bilioni 4.3 na kuanzia siku ya leo tunategemea baada ya miezi 6 daraja litakuwa limekamilika.
Eneo la Ulongoni limekuwa eneo korofi kwa kipindi cha muda mrefu, ambapo nyakati za mvua kumekuwa na shida ya mawasiliano kwa wananchi wa Ulongoni na Gongo la Mboto, hata kupelekea adha ya watu kuhama makazi yao. Mbali na kipindi cha mvua, pia eneo hilo limekuwa korofi kipindi cha kiangazi kutokana na maji yanayotoka Pugu na Kisarawe yanayopita mto Msimbazi kufika maeneo hayo, amesema mhandisi msaidizi. Mto Yombo uliopo maeneo ya Kilakala pia umekuwa miongoni mwa sehemu ya mradi huo, ambapo tayari ujenzi unaendelea maeneo hayo ikijumuisha ujenzi wa mto huo na barabara za maeneo ya Kilakala. Ziara hiyo iliendelea kwa kukagua miradi ya barabara za Gongo la Mboto na baadaye kufika kukagua barabara ya Korogwe Maji Chumvi yenye urefu wa kilomita 5.8 ikiwa na ubora wa kiwango cha zege, kwa sababu alizozitoa mhandisi kuwa eneo hilo lilikuwa na udongo mfinyanzi, Hivyo waliona kutumia zege kutapelekea uimara wa barabara hiyo. Na hapa ndipo zilipoanzia safari za kukagua miradi ya manispaa ya Kinondoni, ikiwa barabara ya Korogwe inaunganisha manispaa ya Ilala na Ubungo ambayo awali ilikuwa ikijulikana kama manispaa ya Kinondoni. Upande wa manispaa ya Kinondoni, miradi inayoendelea kutekelezwa ni pamoja na ujenzi wa mto Sinza eneo la Ubungo Maji wenye urefu wa kilomita 9.7 ambao utajumuisha ujenzi wa mfereji wa Kiboko, lakini pia mto Ng'ombe ambao umepita Tandale na kufika maeneo ya Mkwajuni. Upande wa manispaa ya Kinondoni, miradi inayoendelea kutekelezwa ni pamoja na ujenzi wa mto Sinza eneo la Ubungo Maji wenye urefu wa kilomita 9.7 ambao utajumuisha ujenzi wa mfereji wa Kiboko, lakini pia ujenzi wa mto Ng'ombe ambao umepita Tandale na kufikia maeneo ya Mkwajuni. Pia bodi ilikagua miradi ya barabara za Shekilango na Tandale. Mbali na miradi hiyo, miradi mingine kwa manispaa ya Kinondoni ni ujenzi wa soko la kisasa mtaa Bwawani kata ya Mwananyamala na ujenzi wa choo cha umma eneo la Mburahati. Kwa ujumla wake, mradi umefanikiwa kujenga barabara zenye tija na kuweka taa za barabarani kwa maeneo yote ya Dar es Salaam yaliyofikiwa na mradi huo, huku ikiongezwa halmashauri iliomba sana miradi ya masoko, ikiwa lengo la miradi hiyo ni kuleta tija kwa manispaa kujitegemea zenyewe bila kusubiri ruzuku ya serikali. Akizungumza katika kilele cha ziara hizo, mwenyekiti wa bodi TARURA amesema miradi inaendelea vizuri na mingi imekamilika kwa asilimia 80, huku akitoa changamoto zilizosababishwa kuchelewa kwa ukamilifu wa baadhi ya miradi hiyo ikiwa pamoja na janga la korona, vipindi vya mvua visivyoeleweka, kuongezeka kwa gharama za miradi, lakini pia ombi la ongezeko la muda wa kukamilisha miradi hiyo kwa baadhi ya wakandarasi.
Pale ambapo ni justified kwamba mkandarasi apate nyongeza ya muda, hatuna shida na hilo. Lipo na huwa linatokea kama sababu za msingi zipo. Lakini pale ambapo sababu za msingi hazipo, nafikiri hata miradi yenyewe hairuhusu kuwa na ongezeko. Na wale managers wa miradi wanajua kama mtu amechelewa bila sababu za msingi anakuwa punished namna gani, au tuseme anakuwa penalized namna gani. They know. Sasa pale ambapo ni lazima awe penalized, basi wawe penalized. Hatuta compromise na muda mahali ambapo hakuna sababu za hakika na sababu ambazo ni za msingi kupelekea delays hizo. Inawezekana kuna delays zingine zinatokana, ingawa nafikiri sijasikia hiyo kwamba labda mkandarasi amecheleweshwa malipo yake. Nafikiri hatujafikia hapo. Kuna mambo mengine ambayo nafikiri tutaongea na wataalam later baada ya mazungumzo ya sasa ambayo kimsingi ni ya kushukuru. Hapo nafikiri tutakuja kuelezana namna gani ili tuweze kuhasten hata processes hizi ili on our side tusiwe tukawa na sisi ni tatizo. Nimesema hakuna structural integrity ambayo imekuwa tempered as long as tumeweza kuona kwa macho, na ni tukiwa site kule nimejaribu kuongea na wataalamu wanaosimamia kuhusu uhakiki wa quality ya ujenzi na hasa materials zinazotumika na hata zile ambazo already zimeshatumika. Na nafurahi kwamba karibu kila mahali tulipokwenda tumekuta zipo maabara ambazo ziko well equipped. Kwa hiyo suala la quality linakuwa taken care vizuri tu, hatuna wasiwasi na hilo. Sana sana zinaweza zikawapo shida ndogo ndogo ambazo naweza kusema ni hizi appearance, facial appearance ambazo ni ndogo sana, hazihusu quality na uimara wa kazi zetu. Zaidi ya hapo, mimi niwashukuru tena watendaji, niwashukuru tena contractors na hasa hao ambao wanajitahidi kwenda vizuri, ukiacha mmoja ama wawili ambao wako nyuma sana. Concern yetu kubwa sana ni muda kwa kweli, si mengine, muda tu ndio shida. Nafikiri tutajadili baadaye hata katika kazi zetu za kila siku ili tuone namna gani ya ku manage contracts hizi ili tuweze kwenda na muda. Unajua unapo delay kama ambavyo chifu amesema, ina maana nyingi sana. Unapokawiza mradi ambao ungeisha mwezi Novemba 6 ukaupeleka mpaka June, between November and June tuna loss kubwa.